Yes, nimeziona hizo taarifa, hata mimi binafsi nimeziona kwamba Simba wanamtaka Feisal Salum Feitoto, na mbali tu ya Feisal Salum, Simba pia wanamhitaji James Akaminko, kiungo mkata kuni pale katikati mwa uwanja. Kwa hiyo hao ni wachezaji wawili ambao wako targeted na Simba. Simba wanamtaka Feisal, lakini pia wanamtaka James Akaminko. Lakini speaking of Feisal Salum Feitoto ni kwamba taarifa tu, wengi walikuwa wanaamini mwanzo kabisa kwamba kipindi Feisal ameleta mgogoro na klabu yake ya Young Africans kwamba huenda Simba alikuwa anachagiza ile dili ili Feisal akitoka Yanga aende Simba, lakini Simba alishindwa kumsajili mchezaji huyo kwa sababu pengine stories zilikuwa kubwa kwamba Yanga wasingekubali kwanza kuona Feisal anacheza mpira. Lakini kingine pia ni namna tu ambavyo Simba wangeingia pia matatani kwamba wanaingia vipi makubaliano na mchezaji ambapo bado mchezaji ana mkataba na klabu yake, na kuwaje wamshawishi mchezaji ambaye hajamaliza mkataba bado ana mkataba na klabu yake, wanamshawishi vipi ili aende akacheze klabu hiyo ya Simba? Kwanza Simba wameepuka hilo rungu ya FIFA, kwa sababu unapokuwa unaingia makubaliano au unazungumza na mchezaji ambaye bado ana mkataba na klabu yake, kwanza umevunja sheria na umekiuka taratibu za usajili, kwa maana kwamba Simba angeingia kwenye hatihati ya kufungiwa usajili na mambo kama hayo, lakini pia hata kushushwa daraja. Lakini mara baada ya kuepukana na hilo, tunaona Young Africans wakakubali mchezaji aende akacheze Azam. Azam wakapeleka mzigo pale milioni 100 kwa ajili ya kuweza kukamilisha usajili, na hii ni mara baada pia ya tamko kwa upande wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Yanga ni klabu kubwa, naombeni mlimalize hili swala la Feisal Salum Feitoto. Lakini speaking of that, Feisal Salum amekuwa akihusishwa sana na Simba kipindi hiki, hata kabla ya dirisha hili kufunguliwa, sababu tayari dirisha lishafunguliwa la usajili, lakini Feisal Salum Feitoto mwenyewe anataka kucheza timu kubwa ambayo mara nyingi inashiriki pia michuano ya kimataifa hasa ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia kuvuka stage mbalimbali, yani kwenda hatua ya robo finali mara kadhaa. Yeye anaona kwake inaweza kumpa mileage zaidi. Kwa hiyo fununu zipo kwenye friji bovu kwamba mchezaji huyu tayari yuko kwenye mazungumzo, rada za viongozi wa Simba kwamba Simba wanamhitaji sana Feisal Salum kwa sababu msimu ujao, kama sio msimu ujao, msimu Mwamba Lusaka Chama, msimu ujao au msimu unaofuata baada ya huu ambokwisha, huenda Simba akaachana naye kwa sababu wanaamini Chama ameshafanya mambo makubwa kweli kweli kwenye klabu yao. Kile ambacho Chama amejaliwa kwa kipindi chote ameshakitoa, hamna cha ziada ambacho Chama anaweza akifanya ndani ya klabu ya Simba kwa sasa, na wanaona kiungo sahihi mzawa ambaye anaweza akaenda kuvaa viatu vya Chama Mwamba Lusaka ni Feisal Salum Feitoto, na tayari dau nono na mzigo wa kutosha umeandaliwa kwa ajili ya kuweza kumsajili mchezaji huyo. Azam FC kupitia kwa afisa habari wake Zakaria Thabiti Zaka Zakazi leo ametanabaisha kwamba mchezaji huyo ana mkataba miaka 3 pale Azam FC, lakini pia kama kuna klabu inamtaka itoe zaidi ya bilioni 2, yani iweze kumsajili. Yani Feisal Salum ili kuvunja mkataba au kuwa naye kwenye klabu yako ni shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Kwa watasema kama Simba wanazo hizo bilioni 2 waje mezani kwa ajili ya kwenda kumchukua mchezaji, lakini bilioni 2 ni kitu ambacho Simba hawezi wakatoa kwa sababu tunafahamiana, vilabu hivi vinafahamiana, Yanga, Simba, kusajili mchezaji wa bilioni 1 haijawahi kutokea. Labda mchezaji kutoka Tanzania anaweza akasajiliwa Uarabuni bilioni 1 na nini, bilioni 1.5 kama ambavyo ilikuwa kwa Chama kipindi anaenda kama ilivyokuwa kwa Luis Miquissone wakati anaenda Ahli alisajiliwa kwa bilioni 1.5, lakini pia Fiston Mayele wakati anaenda Pyramid alisajiliwa kwa bilioni 1.2. Kwa hiyo unaona namna ambavyo Waarabu ndo wana pesa, lakini kwa kwetu hapa Tanzania kumsajili mchezaji kwa bilioni 1 ni kitu kigumu sana, zaidi ya milioni 200, milioni 300 ni mwisho hapo. Lakini Zakaria Thabiti anawezekana analinda kibarua au analinda ugali wake kwa sababu yeye ni afisa habari, lazima ampiganie mchezaji wake na vitu kama hivyo. Lakini kama Simba ni kweli wameanza kumnyapia mchezaji huyu, tunaona kabisa hilo dili likienda kukamilika kwa sababu Simba na Azam FC tunafahamu Yusuf Bakhresa au Said Salim Bakhresa ni alishawahi kuwa kiongozi wa Simba na yeye ni mwanachama na ni shabiki lialia wa Simba. Kwa hiyo mchezaji kutoka Azam kwenda Simba ni jambo la kawaida sana. Kama ambavyo ilikuwa kwa Shomari Kapombe, kwa Erasto Nyoni, kwa John Bocco, hao ni wachezaji pamoja na Aishi Manula, hao ni wachezaji ambao waliipa Azam FC mafanikio ya ubingwa pia kama unakumbuka ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, lakini pia michuano ya Kagame. Hawa wachezaji ndio wataja Shomari Kapombe, Erasto Nyoni, John Bocco na Aishi Manula, lakini wote wale kwa pamoja walitoka pale Azam wakaruhusiwa kwenda Simba, na unafahamu kile kilichotokea mara baada ya wachezaji hao kutokea pale Azam kwenda Simba. Simba ndipo ambapo walirejesha utawala wao 2016 17 Simba walianza kuchukua ubingwa 2017 18 ligi kuu ya Canada back to back 4 years wakiwa wanaendelea kutesa. Kwa nini wamepata krimu ya maana kweli kweli, wamepata mseto wa wachezaji ambao walikuwa wamekamilika na wakafanya makubwa kweli kweli. Lakini kwa sasa kwa Feisal Salum ni swala la muda, kwa sababu tunafahamu Simba wakitaka jambo lao kumchukua mchezaji ni jambo la kawaida sana, lakini pia na mchezaji naye pia ana future. Kama sio kwenda kucheza nje, kucheza Azam pale ni kwa ajili ya kwenda kuchukua pesa, lakini kwa Simba inaaminika kwamba ilikuwa ni njia ya Feisal kwenda kucheza Azam ili iwe rahisi Feisal kutoka Azam kwenda Simba kuliko Feisal kutoka Yanga kwenda Simba. Wachezaji wa Simba na Yanga huwa hawauziani wachezaji, labda mchezaji tu aamue kuondoka mwenyewe au kutoroka, kama ambavyo alikuwa kina Hamisi Tambwe, kina wachezaji hawa ambao kina Gadiel Michael ametoka Yanga kaenda Simba, Hamisi Tambwe ametoka Simba kaenda Yanga, lakini angalia future yao. Kwa hiyo Yanga na Simba hawana tamaduni ya kuuziana wachezaji, ila mchezaji anaondoka mwenyewe kwa ukorofi au ukaidi wake kama kina Bernard Morrison na vitu kama hivyo. So kwa Azam wengi wanaamini kwamba Simba hilo dili kwao ni rahisi sana kwenda kukamilisha, na ndio mchezaji ambaye sasa hivi Simba wanammezea mate kweli kweli, wakiamini ya kwamba atawapa kile ambacho anastahili. Mpaka sasa Feisal Salum ameshahusika kwenye idadi kubwa magoli. Ameshafunga mpaka sasa hivi goli 6 akiwa na assist 6 na jumla amehusika kwenye magoli 12. Hakuna mchezaji aliyofanya hivyo mpaka sasa kwenye ligi yetu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana deserve kwenda kucheza pale Simba kwa ubora alionao. Ingawa Azam FC kupitia kwa afisa habari wao wanasema bilioni 2 zipelekwe mezani ili mchezaji aweze kusajiliwa pale ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Fei ana miaka 3 na Azam FC. Hii mitatu lazima iishe. Baada ya mitatu sio kazi ya Azam FC tena. Ni kama tulivyokuwa sehemu nyingine, alikuwa huko katoka. Umeona eh? Lakini hii mitatu ambayo tunayo ndio hii tunayozungumza. Hii mitatu lazima iishe akiwa na Azam FC. Mazungumzo ya mkataba mpya baada ya hii mitatu kuisha ni jambo lingine. Lakini kwa sasa Fei hatoki, ana mitatu hapa Chamazi.
Ndio.
Miaka 3 atabaki Chamazi.
Vipi kwa upande wa timu labda ikitaka ivunje?
Ikitaka timu kuvunja?
Kuvunja mkataba wake.
Akitaka yeye au sisi?
Ikitaka timu kuvunja, yani kwa maana timu inayomhitaji.
Akumnunua?
Yes.
Hapana, si atamaliza hapa. Timu itafilisika. Mtu kama anamtaka.
Kama mtu anamtaka.
Dola milioni 1.
Ambayo sawa.
Dola milioni 1 ni sasa hivi ya 2500 ni kama dola, ni kama shilingi bilioni 2.5. Of course, yeah.
Ambayo ndio hiyo inakuwa ni budget labda ya timu hizi za kwetu za Kariakoo hizi.
Sina hakika, sijui kama Cosmo budget yao kiasi gani, sijui kama itafilisika. Timu ikitaka kumnunua Fei itafilisika. Wewe Fei hadi sasa tuko raundi ya 13, ana goli 7 na assist 4. Fei hajawahi kuwa na performance maisha yake yote. Yaani magoli ambayo alikuwa anafunga msimu mzima. Msimu mzima alikuwa anafunga magoli. Mechi 13 tu ana goli 7. Alafu unamwachaje sasa? Unaacha goli 7 zinaondoka hivi hivi tu. Inabidi uzitoe kwa gharama kubwa sana. Alafu anatoa raha, yani sio tu magoli yake. Yaani hata kama asingefunga sana anatupa raha, anapiga pass. Kuna pass zinaitwa pass ya Hasanati. Ushasikia pass ya Hasanati wewe? Usubiri Hizo pass ya Hasanati unaziona muda si mrefu zitatoka.
Ipoje hiyo?
Hizo pass za Feisal Salum. Kwa hiyo sisi ni watu gani ambao tutakataa kuona mapasi ya Hasanati haya kwetu? Tunamtoa mtu kirahisi rahisi tu. Mtu ambaye tumempata kwa pilau kubwa sana.